Kwa hiyo ukija kuangalia katika maisha yetu utaanza kuona kuwa Afrika inarudi utumwani tena, na wanaoturudisha nyuma ni watu ambao wanataka madaraka, wanatamani madaraka. Tuna viongozi ambao hawastahili na hawafai. Sasa viongozi ambao hawastahili na viongozi ambao hawafai hawawezi kuleta mabadiliko katika jamii. Sasa viongozi ambao hawana kalama ya uongozi, tusitegemee viongozi ambao hawana kalama ya uongozi wataweza kuongoza na kuifanya nchi ili iwe na mafanikio. Haiwezekani. Kwa hiyo ili nchi ilete mafanikio na nchi wananchi wake wafurahi na wajisikie raha, ni lazima tupate viongozi ambao wana busara. Sasa unakuta viongozi wengine wanalopoka tu, wanalopoka ili mradi wamelopoka. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yao hawana uchungu na nchi, hawana uchungu na watu wao. Sasa wewe kumbuka kuwa wewe watu wakiondoka hautabaki na kitu ambacho utakiendesha na hayo maendeleo hautayapata. Kwa hiyo ili wewe uyapate unahitaji ushirikiane na jamii, ushirikiane na wananchi wako. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, kikawaida kabisa kiongozi ana uhitaji mkubwa wa kushirikiana na wananchi wake kuhakikisha wanafikia malengo yao na mipango yao. Kwa hiyo wewe kiongozi, kiongozi yoyote yule, lazima utambue hivi kuwa kiongozi yoyote yule haongozi watu wajinga, wapumbavu na mazezeta, bali anaongoza watu wenye fikra zao, wenye fahamu zao na wenye akili zao, watu ambao ni wabunifu na wenye mawazo chanya yenye uwezo wa kuleta manufaa makubwa kwenye jamii yetu. Na tatizo la viongozi wengi wa Afrika hawapendi kukosolewa. Kwa hiyo hata kama wamekosea, wao wanaamini kuwa kila wanachokifanya ni sahihi. Kwa kumbe kuna wakati wengine wanafanya vitu ambavyo sio sahihi, na watu, kuna wataalamu ambao wanajua kwamba huyu kijambo analolifanya hili sio sahihi. Kwa hiyo inahitajika ajirekebishe ama ajirekebishe. Sasa yeye kwa sababu hana kalama ya uongozi anachukia na kukasirika. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo tunalo, viongozi wako mtaani, alafu waliopo kwenye maofisi ya viongozi hawafai kuwa viongozi. Afrika ni tatizo kubwa sana. Ndio maana tuna uhitaji mkubwa sana wa kuondoka katika ujinga, upuuzi na upumbavu na kuingia katika akili na ufahamu. Tusisifie mahali ambapo tunajua kabisa kuwa kiongozi wetu amekosea. Hatuhitaji kusifia, bali tunachohitaji ni kushauriana na kuamua kutoka hapo tuelekee mahali pengine.